Bana, moja kati ya habari kubwa ambayo imeweza kutrendi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumuhusu mwanamuziki wa Bongo Flava toka WCB Family ama WCB Label, hapa si mwingine bali namzungumzia RAYVANNY ama Vanny Boy, bonge mokula mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava all the way from WCB Family. Bana, kama unafahamu vyema kwamba kumekuwepo na habari kubwa sana ambazo zimekuwa zikitrendi kwamba RAYVANNY aliweza kuonekana kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa Kajala aitwaye Paula Kajala Masanja, na habari ziliweza kuzungumziwa zaidi pale ambapo RAYVANNY aliweza kuposti zile video ambazo zilikuwa zikimuonesha akiwa na binti huyo ambaye inasemekana kuwa ni school girl, yani kwamba bado ni mwanafunzi ambaye anasoma. Sasa baada ya habari za kuweza kuzungumziwa zaidi, bana RAYVANNY ili aliweza kukamatwa na kuweza kufikishwa kwenye kituo cha polisi ili kuweza kujibu ama kuhojiwa juu ya kile ambacho ameweza kukifanya, na habari zikawa ni nyingi sana kwamba RAYVANNY amekamatwa na akapelekwa polisi na vitu kama vile. Sasa leo bana, kaimu kamanda wa kituo cha polisi aitwaye Japhet Kibona ameweza kuweka wazi kwamba ni kweli RAYVANNY aliweza kukamatwa na kuweza kufikishwa kwenye kituo cha polisi ili kuweza kufanyiwa mahojiano juu ya kile ambacho aliweza kuposti ambacho kilikuwa kinamuonesha kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na binti wa Kajala aitwaye Paula ambaye ni mwanafunzi kwa habari ambazo zilizopo, lakini pia ambaye bado hajafika hata ule umri wa miaka 18, yani kwamba ule umri wa miaka ya kuitwa mtu mzima kwa mujibu wa katiba na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inamtambua kuwa mtu mzima ni yule ambaye amefika umri wa miaka 18. Sasa RAYVANNY aliweza kuachiwa siku ya leo kwa mzamana baada ya kuweza kufanyiwa mahojiano na kituo cha polisi cha Oyster Bay huko jijini Dar es Salaam na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa huo ameweza kuweka wazi kwamba RAYVANNY ameweza kuachiwa kwa mzamana, lakini sio kwamba RAYVANNY tu, bali hata bidada aitwaye Hamisa Mobetto pia na yeye aliweza kupelekwa hapo kituoni kwa lengo la kuweza kufanyiwa mahojiano juu ya kile ambacho kinazidi kuendelea, kwamba Hamisa pia na yeye aliweza kuhusishwa kwamba aliweza kuplay part kubwa ya kuweza kumpeleka binti huyo kwa RAYVANNY ili kuweza kuonana naye. So kuna kesi mbili hapo ama kuna watu wawili ambao waliweza kufikishwa hapa kituoni huko Oyster Bay, na ambaye alikuwa amepelekwa kituoni alikuwa ni RAYVANNY pamoja na Hamisa Mobetto, ambapo RAYVANNY yeye aliweza kufikishwa kuweza kuhojiwa kwa sababu aliposti video ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa na binti wa Kajala aitwaye Paula, lakini sababu kubwa ambayo imeweza kuzungumziwa ni kwamba RAYVANNY aliposti video bila kuwa na idhini ya Paula ambaye ndiye ambaye alikuwa hajathibitisha ama alikuwa atambui kwamba RAYVANNY ataweza kuposti zile video. So RAYVANNY aliposti video bila kupewa idhini na Paula ambaye alikuwa kama yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, ila basi RAYVANNY yeye ameweza kukiuka na kuchukua sheria zake ama kuchukua maamuzi yake mwenyewe ya kuweza kuposti zile video bila kumuuliza bidada aitwaye Paula ambaye ndo binti wa Kajala. Sasa hiyo tunaweza kusema kwamba RAYVANNY alichukua sheria mkononi ama aliweza kuchukua maamuzi ya kurusha video kwenye mitandao ya kijamii bila kuwa na idhini ya Paula ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Yes, na vitu kama vile. So hicho tunasema kwamba ni cyber crime offensive. Yes, yani kwamba ni makosa ya kimtandao ambayo ni makosa kijinai ya kimtandao ambayo RAYVANNY aliweza kuyafanya. That's a cyber a crime offensive ndo kitu ambacho RAYVANNY ameweza kufanya, maki ameweza kupost video bila kuwa na idhini ya moja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika ndani ya video hiyo.
Lakini pia bidada Hamisa Mobetto yeye aliweza kufikishwa hapa kituoni kwa sababu yeye aliweza kuonekana kama vile ameshiriki kuweza kufanikisha trick ya kuweza kumpeleka binti huyo mdogo, binti wa Kajala aitwaye Paula kuweza kuonana na Rayvanny. So ndo kitu ambacho aliweza kupelekwa pale na kuweza kuhojiwa na vitu kama vile. Sasa habari zikaweza kuzungumziwa sana, mara wakasema kwamba Rayvanny amekaa mule siku ngapi ngapi na vitu kama vile, lakini leo Rayvanny bana ameweza kuachiwa na kurudi mtaani. Sasa baada ya kuwa Rayvanny bana ameachiwa, Baba Levo, mzee wa maneno, mzee wa moko moko, aliweza kucomment ama kuposti kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba Rayvanny, welcome back to the streets. Yes, hii ilikuwa ni caption ya Baba Levo bana. Yes, baada ya kuwa Rayvanny ameachiwa kwa mzamana pale polisi ama kwenye police station, basi yeye aliweza kucomment na kuweza kumpatia bonge moko la shukrani Rayvanny kwamba Rayvanny, welcome back to the street, yani kwamba Rayvanny karibu tena mtaani bana, baada ya kuwa ameingia nini pale polisi na vitu kama vile, you understand. Lakini kitu ambacho kama issue ambayo kaimu kamanda wa polisi wa Oysterbay ameweza kuweka wazi kwamba lengo kubwa la polisi ni kuweza kufanya mahojiano na mtu ambaye anashikiliwa kwa kufanya kosa fulani. So sababu kubwa ya Rayvanny na Hamisa Mobetto kuweza kufika mahakamani, kufika polisi ilikuwa ni kwa sababu ya kufanyiwa mahojiano juu ya kile ambacho kimeweza kufanywa bayana yao wawili. That's why waliweza kufika pale kituoni ili kufanyiwa mahojiano na kuweka vitu sawa, lakini pia wameweza kuachiwa kwa mzamana. So tusubiri kwamba ni kipi ambacho kitakwenda kuhappen, kwamba it may be kwamba hiyo case itaweza kufika mahakamani kwa ajili ya kuweza kuamuliwa kisheria zaidi na vitu kama vile. Je, kama ikifika mahakamani Rayvanny ataweza kutoboa ama Hamisa ataweza kushinda kesi? So yote kwa yote, wacha tuwachie ma lawyers, ma advocate ndio ambao wataweza kumaliza mchakato mzima huo. So tunamwachia magistrate, tunamwachia advocates na tunawachia watu wote ambao wanahusika na masuala ya kisheria ili kuweza kuona kwamba endapo kama hiyo kesi itafika mahakamani, Rayvanny ataweza kushinda ama Hamisa ataweza kushinda. Lakini pia mawakili ama maadvocate wa Hamisa Mobetto wameweza kumuomba bidada Kajala ambaye ndiye mama mzazi wa Paula aweze kumuomba msamaha Hamisa Mobetto, yani wakiwa na maana ya kwamba Kajala kamkosea Hamisa, lakini mpaka nao Kajala hajatoa respondi ya kuweza kuomba msamaha kwa Hamisa Mobetto. That's what we say. Bana, hii ni Msafi Media kama kawa, mimi naitwa Nick Man, zidi kusubscribe kwa kubonyeza neno jekundu na hapo utaweza kuona alama ya kengele, basi utakuwa na bonge moko la bonus kubwa la kuweza kupata habari zetu nyingi na vitu kibao. Bana, bye bye.